Taarifa ambazo zimetujia hivi punde ni kwamba mwili wa aliyekuwa mfanyabiashara Daisle Simon Olomi ambaye alipotea tangu tarehe 11 Disemba 2024 umepatikana katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam akiwa tayari amefariki. Ikumbukwe tu marehemu Daisle Simon Olomi alikuwa akifanya biashara zake za uwakala katika vituo mbalimbali. Alikuwa na ofisi zake huko mpaka pale ambapo umauti ulivyomkuta, na alipotea tarehe 11 Disemba 2024. Kwa sasa hivi familia ziko zina andaa utaratibu, tutawafahamisha hapa hapa kupitia Bella TV chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Nikusi endelea kubaki na sisi, like, comment, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziachia.